CCM oye! Kwa hiyo mimi naamini katika chama jeshi kubwa ni wanawake, na hata wenzetu hawajalala, wameliona hilo, wanahangaika. Yule Limamdea anahangaika kufanya vikao vya ndani vya kina mama. Kwa hiyo na sisi tusibweteke, tuzidi kuongeza nguvu kwa sisi ambao tuko juu, tumetangulia tu, nyie ndio viongozi wa baadaye. CCM oye! Na tutalifanikisha kwa sababu jamani, uongozi ni koti, leo unalo, kesho una. Ndio maana tunatanguliza katika kuomba kura, tunatanguliza chama, katika kutekeleza ilani tunatanguliza nini? Kwa sababu wewe utaondoka kwa namna yoyote, utakufa, utastaafu, utashindwa, ndio maisha ya siasa, lakini CCM itabaki. Kwa hiyo wadogo zangu, mama zangu, dada zangu, niendelee kuwatia moyo. CCM imetoa nafasi kubwa sana kwa wanawake. Ina jumuiya ambayo ndio ina nguvu sana, ingawa vijana ndio tunawalinda nyie kina mama. Kwa hiyo nawaomba msichoke, muendelee kujitokeza kwenye nafasi za kugombea, muendelee kuwa mbele kama maaskari katika kukipigania Chama cha Mapinduzi. La mwisho katika maelekezo muhimu na nasaha, kama nilivyosema, unaenda kwenye kikao maalum cha kujipanga. Serikali inafanya mambo mengi sana kwa ajili ya vijana. Unaposhawishi, hata sisi kwenye dini yetu tunaambiwa usimshawishi mtu kwa nguvu, fanya yale mazuri ayaone. Mlopewa dhamana ndo kazi yenu kufanya yale mazuri. Leo hii Pazi, wewe ni mwenyekiti wa vijana, kwenda kumgongea mlango Kunambi, kumhoji 5% zimeenda vipi, msaidie kazi diwani. Nenda Kasote, nenda. Wewe ndio utakuja kuhojiwa 2020. Kunambi akisubiria tu chama kishinde apewe tena kazi. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais hana unafiki. UDC kaeka makada, wakurugenzi kaeka makada, wenzetu. Kwa nini tusiwatumie? Muulize vipi vikundi mimi ninavyo hivi, mbona hela zimetoka hazijagawiwa kwenye hivi vikundi? Usitegemee tu hawa watu wanakitumikia chama na wewe umepewa nafasi ya kuwaongoza, wataendelea huku wana njaa na mfukoni hawana kitu. Haiwezekani. Fursa unayo, una serikali, kwa nini usiitumie vizuri? Sio lazima tu kwamba una hela mfukoni umpe shilingi 5,000. Hayo mambo zilipendwa. Tunaangalia fursa. Mheshimiwa Naibu Waziri, mbunge wetu kipenzi, kwa nafasi yake, nimeona hapa mmeongelea, nitakuja kujibu, bado sijajibu hoja zenu. Amepeleka vijana wengi wa Dodoma mjini, nasema uongo kibaba, kwenye VETA, na alitoa fursa kwa mkoa mzima, kila wilaya. Tunaye, tumtumie vizuri ili na yeye atumikike vizuri, aende kupanda. Tunategemea 2020 apate uwaziri, Mungu amjalie, na tunamwombea dua. Nenda manispaa, hangaika. Fursa unayo, viongozi, fursa mnavyo. Hiyo ndo itaacha alama kwamba Pazi alikuwa hapa, kuna vijana waliweza kupata fursa hii, kweli tuliona hii mikopo sio hadithi. Wewe una shida, nipigie mheshimiwa mbunge. Bwana, hapa kuna vijana wana shida hao kwa waziri fulani, mpigie simu, mimi namtwangia tu. Ah bwana, siogopi. Namwambia na usipolifanya hivi nampigia simu Magufuli, na yeye kutumbua ni anytime. CCM oye! Lazima tutumie nafasi zetu kwa ajili ya kuinua maisha ya watu, waone kabisa wanakitumikia chama, wanakipigania chama, ndio ni haki yao ya msingi, lakini vile vile jamani, uchumi ndo kila kitu, siasa na uchumi. CCM oye! Kwa hiyo tuitumikie nafasi zetu kwa kuangalia fursa, tusisubiri mpaka mimi nikupigie simu Pazi, bwana kuna nani fulani, hebu nenda. No, wewe nipigie mimi simu ni suti. Ah, mheshimiwa, kuna kitu fulani tusaidie, nahangaika nacho. CCM oye! Sasa najua CCM oye. Sasa bila haya yafuatayo nilosema wote hapa yatanani.
Mheshimiwa Diwani, kwanza namna ya kipekee ni kushukuru, baadhi ya matatizo tayari umesha yaweka vizuri. Nashukuru kwa kunisafishia barabara. Kwa hiyo ameongea swala la, unajua ndio maana tunasema hapa lazima mchakatike. Nenda halmashauri, jua fursa zilizopo, ujue namna gani ya kuandaa vijana. Amesema hawezi tu kuwapa vitu haviendi kiolela. Hey, unda kampuni, unda vikundi. Umekwama, unataka msaada la wanasheria, sisi tupo. Sasa kumlipa mwanasheria, una ada inatakiwa, kuna nia ya kuandikisha, ndio mambo hayo, kuliko kunipigia simu. Samahani, sio kusema kwamba ananipigia simu, nasema tu mfano. Leo kumpigia simu, bwana leo hali yangu mbaya. Sawa, tutarekebisha leo, itaisha kesho na kesho kutwa je? Inakuwa ngumu. Lakini leo hii nikawezesha kikundi kile kikawa kwenye mfumo sahihi, yuko tayari kupokea zile fursa. Hiyo nitakuwa tumemalizana vizuri. Wewe sasa utakuwa mmesonga mbele, na nyie nao mkisonga mbele msisahau mkumbuke na nyu. Kama wewe ulishikwa mkono na wewe shika mwenzako. Umoja ni pigeni makofi basi kidogo nimwatekenye. Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa Diwani, ulichosema ni ukweli na mimi niko tayari kutoa ushirikiano. Kuna swala la wanasheria, swala la ada katika kuunda vikundi au makampuni. Ni vizuri ikawa kampuni, kwa sababu najua tenda hizi sana zinaendaga kwenye kampuni. Undeni wewe kama wilaya ndogo unatengeneza pale. Unajua Mheshimiwa Anthony Mavunde alipokuwa mwenyekiti alifanikisha mkoa wana kampuni ya umoja wa vijana ya mkoa. Kwa hiyo wewe unaweza tufuatilie, tutajua namna gani ya kuliwezesha ili uwe umemtafunia Mheshimiwa Diwani, yeye anamalizia tu. CCM oye. La pili amesema hapo hapo amesema ile nyingine hata baada utaratibu, kwa vile soko ni jipya, ukikaa vizuri na mimi nitamkumbushia Mheshimiwa Diwani, bwana hapa mambo yamekaaje, ili tuendelee kukumbushana. Mheshimiwa Diwani kaongelea swala la kiwanja, na bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti najua kiwanja atapata, lakini na mimi nichomekee tu, nitapenda na mimi niwe mkazi wa wilaya ndogo, na mimi nikipata kiwanja sio mbaya. CCM oye! Mkishakamilisha upataji wa kiwanja, kwenye ujenzi, nitachangia tofali 500, simenti mifuko 10 na bandali ya bati moja. Lakini hili walininongoneza hapa wenye viti wenu wa kata, wa wilaya ndogo na wa wilaya. Walininongoneza, kwa hiyo pia nao wamesaidia kwenye hili, kwa hiyo nimeafiki. CCM oye! Sio tena mwanze kupiga, washaanza kufanya kazi wenye vitu wenu jamani. Wapigieni makofi kwa sababu wanaongoza vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani, mtakapokuwa kiwanja tayari niambieni, hivi vifaa vya ujenzi nitavikabidhi. Na kama kutakuwa na chochote cha kuongeza, basi huko mbele tutajua Mungu kadri Mungu atakavyosaidia. CCM oye! Swala la ukosefu wa semina, mafunzo mbalimbali ya kijasiriamali, nimeongea, serikali inafanya chini ya Wizara ya Vijana. Nenda manispaa ulizia, semina zipo, watu binafsi. Siku hizi kuna mitandao. Hii mitandao tusiitumie kishabiki tu, kujibizana jibizana kwenye magrupu, wewe umembeba mtu mmoja unampiga mwingine, hatuache hayo mambo. Mitandao inakuja sasa hivi, watu binafsi wanajitolea masemina, ujasiriamali yako kila sehemu. Ndio hivyo fursa, usisubiri mpaka tena watu watafute. Hizo zipo ambazo ziko tayari, ni wewe tu kufuatilia. Hilo la kwanza. Lakini pia na uhakika Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa vijana ndugu Bili Chidabwa, tulikuwa na kikao naye juzi cha ndani cha makatibu na wenye viti, pia katika mpango mkakati kazi wake ameweka kwamba atakuwa anawezesha semina hizi. Kwa hiyo fuatilia pia. Mmepata mwenyekiti mzuri sana, mumuunge mkono muweze kuijenga jumuiya vizuri. Sisi wengine wahenga watarajiwa. CCM oye! Fursa wezeshi kwa vijana, nimekuambia pesa zipo. Ni wewe kufuatilia. Fuatilia chakatika. Mimi sina mfuko wa jimbo. Na mshahara huo nyumbani huo huo. CCM oye! Hela zipo.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Magufuli anatoa. Mheshimiwa diwani kasema zile 5% sio stories zinatoka. Ni sisi tu kuwahi kule. Kikundi umepeleka kijapata, mwakie mkurugenzi. Kwa nini? Sisi ndo tunahangaika nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda. Kwa nini vijana wetu wasipate? Kwa mkali, tufate sisi, tunaenda tunamripua tu. CCM oye! Na mimi nina uhakika tumepata mkurugenzi mzuri sana, mchapakazi, mkada mzuri. Kuna siku nilimpigia simu nikamwambia, isee, shehe wangu bado Tundu Lissu kabla hajaumia, nikamwambia bado anakuwaza tu bungeni leo kakutwanga kunambi. Akasema wananijua mambo yangu. Tena ni mwanasheria mzuri, alikuwa mwanasheria wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata mawazo mengine na nini anaweza kukupa, ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo shirikiana naye. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, shirikiana sana mkurugenzi, tuna mkurugenzi jembe sana.
Asante mama we.
Kwa hiyo nahisi kuna swala la samani, sijui niliota. Unajua wanasema anapokuja mgeni rasmi hawezi kuja hivi hivi. Bwana, na mimi ni mtu hapa kazi. Unajua mimi kabla kuwa mbunge, kazi yangu ya kwanza kabisa nilikuwa nasoma chuo CBE hapo. Lakini watu walikuwa wanioni darasani kwa sababu nahangaika na makuli majengo. Shusha hii pakia wewe vipi uweka vizuri mbona mfuta unamwagika? Kwa hiyo nilikuwa mjasiriamali wa mazao. Baadaye nikajikuta naenda zangu huko wanapaita Jawana kule mbele Chifutuka. Shamba la kwanza nimelima eka 500 za ufuta Chifutuka. Eka 500 za ufuta Chifutuka. Kwa hiyo mimi ni mkulima. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kazi. Nikisema kazi kazi. Wanajua watu hapa. Ukisema unaishi na makuli unakuaje? Sio mchezo. Shapeleka sana mahindi NFRA hapa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kazi, wa kazi kweli. Na sijaacha kulima. Sijaacha. Siku hizi nalima kwetu Itaswi huko Kondoa. CCM oye. Kwa hiyo nafurahi pia mtu akinipigia simu, mheshimiwa tuna eka 5 hapo tunaomba mbegu ya alizeti nawapa. CCM oye. Na masoko ninayo. Kwa hiyo hata kama mkulima unataka masoko, onana na mimi tu. Ila lazima utanipa bakshishi kidogo. CCM oye.